إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tuko katika marejeo ya Surat Saba na tulisimama katika aya ya 10 na 11 na pamoja na ya 12, na tumesema jana baada ya kwamba Mwenyezi Mungu anapofahamisha wenye kukataa na kukanusha masala ya kiyama, kufufuliwa na kuhesabiwa na pepo na moto, lakini akasema kwa wale waja wangu wema, inna fi dhalika la aya likulli abdin munib, ni aya dalili tosha kuonesha adhamatullah, utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa kila mja anayependa kurudi kwa Mola wake kwa kutubu. Na akataja mifano ya ibadin waliokuwa munibina ila Allahi, akaanza kumtaja Daudi na akaja kumtaja baadaye mwanawe katika aya 10 na 11 na 12 na 13 na 14. Walaqad atayna, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atayna Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Aya mbili kwa ajili ya Nabii Daud, ndani yake amekusanya mambo chungu zima, na aya zinazofuatia kuanzia aya 12, walisulaimana riha ghuduwuha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu ayna alqitr wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi'idhni rabbih ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب، يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Naam, aya hizi ya 10 na 11 inaelezea baba mtu Daud, na aya ya 12 mpaka 14 inaelezea mtoto mtu Suleiman ibn Daud. Na tumeelezea namna gani Mwenyezi Mungu anavyompenda mja wake mwenye kurudi kwake, abdin munib, akarudi kwa taa na tauba na tasbih na amal salih nyingi, basi Mwenyezi Mungu humpa fadhila, na fadhila bimaana ziada katika khair. Walaqad ataina Dauda minna, na hii minna khas khas kutoka Mwenyezi Mungu mwenyewe, ina utukufu. Ikiwa anasema mwenyewe bosi kakupa bwana, mwenyewe yule tajiri kakupa, mwenyewe mfalme kakupa, mwenyewe Mwenyezi Mungu kutoka kwake minna, bila shaka fadhila hizi za hali ya juu kabisa, tofauti ya fadhila zinazopewa kila mtu wa desturi. Walaqad ataina Dauda minna fadla, na katika fadhila hizi Kupewa utume na kupewa ufalme na kupewa sauti jamili na kupewa nguvu za jeshi lake na daima huwa mwenye kushinda, na kwamba amemjaalia kwa wahi namna gani atafute riziki yake. Kwa hivyo nasaha za Mwenyezi Mungu za namna ya kutafuta riziki kwa kutengeneza madir'i, ngao za kuvaa kwa ngao za chuma, ni peke yake imemjalia apate kipato cha kutosha cha kuweza kulisha watoto wake badala ya kula katika Baitul Mal Muslimin, kulisha watoto wake na kutoa sadaka na kuweka kwa ajili ya siku ya pili na ya tatu. Kwa hivyo hii kisa cha Nabii Daudi tushakeleza vya kutosha, lakini sasa wakadhalika qad ataina minna fadla, nani mwanawe Suleiman, wali Suleimana, kianzio hichi na kwa Suleimani pia, kama tulimjalia Daudi tukampa fadhila na kadha, na Suleiman pia tumempa fadhila yake. Hii wali Suleimana peke yake inakupa baadhi ya maana iliyokuja katika aya Daudi. Na Daudi imeanza walaqad ataina Dauda minna fadla, na kwa hakika tumempa Daudi kutoka kwetu fadhila chungu zima, zikataja fadhila zake. Na kama tulivyosema hapa wali Suleimana, kama kwamba laqad ataina li Suleimana minna fadla pia, wallahu a'lam, na yeye pia tumempa fadhila. Kwa hivyo ilipokuja wali Suleiman, halafu zikataja fadhila moja kwa moja, Na kitu cha mwanzo kwamba alaka ya aya Suleimani inayo alaka na aya ya Daud, kwa sababu kwanza huyu mtoto mtu na mtoto huyu amerithi kwa babake ufalme, wawarisa Suleiman Daud. Kwa hivyo kurithi kwa babake ufalme na kuwa na hajikarishi utume, lakini sio kwa kurithiwa, kurithi kwa kwamba na yeye pia akapewa utume, ndio maana yake kurithi. Lakini amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuchagua nani apewe utume. Lakini kabisa haiwezi kuwa amrithi mali. Tumezoea sisi kurithi ni mali, lakini kwa hapa sio mali. Kurithishwa Suleiman kutoka kwa babake, karithishwa ufalme, kwa sababu hawezi huyu alirithishwa ufalme akapewa utume akawa dhalimu akawadhulumu ndugu zake wengine akachukua mali yeye, Lazima itakuwa mali inagawiwa kwa wote, au sivyo? Lakini karithi ufalme, almulk. Na Mwenyezi Mungu kajalia basi na mimi kwa upande wangu nakurithisha pia utume. Kwa hiyo kama unavyosema waritha, aliporithi kwa nani Suleimani, aliporithi ufalme na utume, sio yeye mwenye Daudi mwenye kuamua ni kupewe. Kwa hiyo tunaposoma katika surati Naml aya ya 16, wawaritha Suleimanu Daud, amemrithi Suleimani nani? Babake Daudi kwa kupewa ufalme, na Mwenyezi Mungu akamchagulia pia naye pia kumpa utume. Wali Suleiman. Ala. Ikiwa wali Suleimani tukisoma pekee katika aya 12 yetu ya Surat Saba, na Suleimani pia nini soma vitu katika aya 10 na 11 tumempa fadhila kutoka kwetu tukampa utume. Ala na Suleimani pia. Lakini sasa ile ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayru alanna lahu al-hadid, kapewa sauti nzuri, majabali yanaripiti pamoja na yeye, yanamsabihi Mwenyezi Mungu, na ndege na wanyama, na kila mmoja ndege wanakaa juu ya kichwa chake wanazunguka na huko nini, wanamsabihi Mwenyezi Mungu subhanallah, pamoja nini awibi sabihi, ripiti, rejeeni kama anachosema nani Daudi. Na taban maneno mengi yamezungumzwa masala ya Daudi na nini na kumsabihi kwake, hali kwa sababu naye pia kapewa ilmu ya kujua lugha ya wanyama na wanyama na ndege, lugha mbalimbali na uhuishi wanyama, hata na jabali namna gani vinavyomsabihi. Na Mwenyezi Mungu akasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna kitu ila kinamsabihi na kumtakasa na kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamtojua. Lakini vitu wanavyopewa mitume ni vitu special. Ikiwa aina fulani wanajuana wenyewe, jabali linajua na milima kwamba ninavyomsabihi huwa anasema hivi, na kumsabihi kwa jabali na kusabihi kwa ndege na kusabihi, kila mmoja anakusabihi kwake, eh?
Kila mmoja kuna msabihi nini kwake. Sisi binadamu tasbihi yetu sema subhanallah, asio? Lakini je, ndege wanasema subhanallah au mlio fulani ndio maana yake ndio tasbihi? Ikiwa Suleiman amefundishwa mantiqa tayr, wa ulimna mantiqa tayr, tumefundishwa usemaji wa ndege. Kuna binadamu pia anajua baadhi ya sauti kwa wanyama, tumerithishwa na sisi pia, lakini tone finyu tu ya ilmu tulirithi kutokana na sauti za wanyama na ndege. Ndege akilia sasa hivi anajua anamwita mchumba wake na mkewe, akilia papa anajua kuna hofu, anatikiswa, anataka kukamatwa au nini, sauti kadha kadha, anajua na njaa, au sio? Sisi tunafuga wanyama majumbani, tunajua sasa hivi kaogopa, sasa hivi ana njaa, huyu sasa hivi nini, mlio fulani akitoa mara. Naam, hii binadamu kwa uhodari wake na uchunguzi wake anaweza kufahamu milio mbalimbali. La wallahi, wana lugha kamili ya milio na wanajuana wenyewe na wanaamrishana mambo na wanasaidiana mambo, wanapeana maelekezo. Na nyuki leo anaruka, yuko mzungu Mjerumani mmoja kwa miaka 50 na akafuga nyuki na akakusanya maalumati kuhusu nyuki katika siga zao na namna gani nyuki anapotoka akaruka akaona ua fulani akachukua rahiq katika ua ile akala. Anaporudi katika sega lake, basi anatoa information yote, habari. Na kutoa kwake information ni mzunguko wake. Kuna mzunguko wa duara na kumzunguko wa namba 8, na kuonesha umbali gani ua lile kalichukua kanini. Anatoa habari ya umbali na aina ya rahiq ile iliyokuwa ndani ile pollen iliyokuwa ndani na utamu wake na nini kwa pasenti tena. Astaghfirullah, ikiwa ni sahihi, kwa sababu tumesikia kwamba hata ile aina ya sukari iliyokuwa ndani na utamu wake anaelezea, na umbali na direction gani. Na Mwenyezi Mungu amejalia kama nyuki macho yao compound eyes walikuwa nayo, wanaweza kuruka wakenda kwa mujibu wa rays na nini reflection ya jua. Kwa hivyo wanajua njia gani za kwenda na masafa. Huyu bwana Mjerumani katika kitabu chake nilipokuwa nikisoma anaeleza kwamba jinsi ana katika sega fulani anatia alama fulani nyuki, alafu anamrusha, alafu anamleta katika nini, kaweka kijiti hivi, alafu kaweka sahani, kaweka aina ya asali, alafu si mbali na pale kiasi mita 3-4 kaweka sahani nyingine asali aina nyingine, alafu katika sega hili kamleta nyuki yule, kambeba, kamweka ale pale, kachukua sega nyingine katika sega nyingine kamchukua moja kampeleka kule. Halafu namna gani akishakula yule anaporudi akapeleka habari, basi wale waliokuwa huko wanaruka mpaka sehemu ile to the nearest meter pale pale kwenye sega lile, kwenye sahani ile ya asali wanakula, na wale wakule wanakwenda kwenye sehemu walioambiwa kwa hata masafa kama madogo tofauti. Wache waje, alafu wakute hakuna kitu, warudi wale watizame mahakama iliyopita hapo, tudanganywe wewe. Tazama, subhanallah. Huyu bwana anasema hata aina ni mzunguko wa duara, manake masafa yako mbali sijui au karibu. Mzunguko wa namba 8 hata sawa, kuna mzunguko anakwenda kama namba 8, na upigaji wa mabawa yake pia ni maelezo. Subhanallah. Tazama namna gani Mwenyezi Mungu aliofanya ilmu kama hizi, binadamu anaweza kuokota kidogo, akachukua tone kama katika bahari, akaweza kueleza mambo na mambo chunguza, akatunga vitabu na miaka 54 bwana huyu kaka anafanya experiment. Nilikuwa nacho hiki kitabu kisoma habari yake, nasema subhanallah, vipi namna gani nyuki hata anaweza kuwapa habari wenziwe ili na wao waje kula chakula kile. Kwa hivyo binadamu anaweza kupata kidogo maaluma, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia Suleimani anajua mantiqa at-tayr. Tusome aya hii kwanza, alafu tuendelee mingineyo. Wali Suleimana riha, na Suleiman katika fadhila tulizompa tumempa upepo, ghuduha shahrun wa rawahuha shahr, kwenda kwake kama masafa ya mwezi, basi mwendo wa mwezi mzima upepo unaweza kumpeleka. Mwendo wa mtu anayekwenda haraka mwezi mzima anaweza kufika wapi mpaka wapi eh? Atoke mfano Damascus kwenda sijui mpaka wapi. Majina watu wametaja katika sharh ya aya hii kwamba masafa haya yanajulikana mwezi mzima mtu anakwenda kwa haraka tu, basi pap anakwenda nusu ya siku. Uduha Alghudu bi maana kutoka, wanakutafuta chakula kwa ajili ya kazi, yani wanatoka nusu ya mchana, alafu warawahu kurudi kwake nusu ya pili, hata ukirudi jioni jioni tena kwa nini siku imekwisha. Katika ukisema katika masaa 12 au masaa 10 ya mchana, ukiwacha mapema, ukiwacha na baadaye karibu na kujua kiasi masaa 5, 5:30, 6 kwenda na masaa 5, 5:30, 6 kurudi, kama kwamba miezi miwili, masafa ya miezi miwili nani upepo unaweza kuamrisha Sulemani ukampeleka kwa muda siku moja, masafa ya miezi miwili. Na hii katika jumla za nguvu alizopewa Nabii Sulemani. Quduha shahrun wa rawaha shahrun wa asalna lahu aina alqitr, anasema na tukamyayushia, asalna iwe siyul, siyula yani kitu chenye kwenda cha maji maji, mwendo wa maji, sail, Sail mifuriko unateremka maji kutoka jabalini kuja chini inaitwa sail, sio? Yale maji yanayochuruzika kutoka jabali yakaja chini, sail wanaita. Suyul ni uendaji wa kitu kwa wepesi. Almau yasilu ila kadha kadha, maji yanakwenda yanakwenda kupaa. Kwa hivyo asalna, na tukamyayushia ikawa kama inakwenda kama maji maji, lahu, kwa ajili yake special. Wa asalna lahu ain, ain ni jicho, na ain nyingine ni maspai zamani. Uyununa wajadu anna jaishan kadha, macho yetu, maspai wetu waliokwenda, macho yetu ya kutazama limeona kwamba jeshi linakuja, yatajihu ilaina, linatujia, mfano uyun. Kwa hivyo ain inaweza kuwa jeshi nini, maspai, kitumia lugha hii, na ain inaweza kuwa nini, jicho, na ain inaweza kutumia kama ain jicho la hasadi na ain pia ni nini, chemchemu ya maji uyun. Kuna nahar, bir, nahar, ain, ain ni chemchemu ndogo. Kwa hivyo hapa ain itakuwa jicho hapa au spy au maji. Ain alqitr, qitr ni nuhas, shaba, na shaba ile iko katika solid ngumu, lakini Mwenyezi Mungu akasema asalna, tumeilainisha iwe kama maji, lahu, kwa ajili yake especially katika fadhila alizopewa, sio? Wa asalna lahu ain alqitr, ili mpate kujua bidhabt nini kusudio la maana haya, sio? Wa asalna, na tukamyayushia, lahu, ili yeye afaidike nayo, iwe yake yeye kazi peke yake, mwingine asiweze kufanya jambo hili. Ain alqitri, chemchemu ya nini? Ya qitr, shaba. Na kule tumeona katika sura Kahf pia imetumika qitr, qitr bi maana nini? Shaba. Hii neno qitri, Qatar mji kwa Qatar, na qitr ni nini? Nuhas. Na qutr ni kwa lugha za hisabu, ukipiga duara circle, kuna katikati nini? Kuna radius na kuna nini kamili, na kwa nini diameter. Diameter ni qutr wanaita kwa dhamma, qutr lugha sasa, qutr na nusu ya diameter ndio radius wanaita naq kwa ufupi, au nus qutr, nus qutr. Kwa hiyo na maana nyingi sana kauli neno qutr lazima ujue kila moja fatha na kasra na dhamma inaita maana tofauti. Kwa hivyo qitr basi ni nuhas, na nuhas ni shaba, sawa. Kwa hivyo hapa aina alqitr ni nini? Chemchemu ya nuhas, ili nini aweze kufanya silaha na jeshi kubwa. Wa min aljinn, na wafanyaji kazi wapo. Wa min aljinni, na miongoni mwa majini, man, wale ambao yaamalu baina yadaihi, wenye kufanya nini? Waliokuweko wakifanya kazi mbele yake. Baina yadai fulani, yani mbele ya mtu, baina yadaihi, mbele yake, baina yadaihi biidhni rabbihi, amri inatoka juu kutoka kwa mwenyewe kwa idhni ya Mola wake rabbihi, na tarbia rububiyat Allah, ulezi wa Mola, yani kumfahamisha mambo yenye maslaha naye, yenye faida naye. Kwa hivyo kuna uluhiyat Allah katika sifati za Allah, utukufu wake na nguvu zake za kufanya jambo lote, na rububia kama alivyokuumba basi atakutengenezea kila kitu kwa unachokihitaji katika maisha yako. Hapo unapata sifa za rububia lillah. Kwa hivyo unapoona wakati imetumika illa Allah na ikatumika baina rabb, Lazima ujue kwamba hapa kuna mambo ya amri kali na kuna mambo ya malezi, eh? Kwa hivyo hapa ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih, kwa Mola wake aliyemlea na kumfahamisha, sio biidhnillah au biidhni rabbih. Hapa inaita maana hiyo inokusudiwa hapa rabbi, ha? Maana zote maana moja, lakini kila moja inakwenda hasab siyaq, according to context, kwa mujibu wa yale maneno na maana zilizokusudiwa katika aya. Sasa ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih, na ikiwa amri kwamba wasimame mbele yake wafanye kazi, atakuja mtu afanye mchezo, akimbie kazi, achelewe, afanye nini, ategee, yani thubutu, eh? Thubutu. Huyu ni mtume na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hawa majini wapo lazima kazi wazifanye. Taibi, ikiwa basi watategea, watafanya hivi kama wanavyofanya bosi yule, yule bosi dhaifu yule, wanafanya kazi zako, wanamchezea, wanafanya wanavyotaka. Kuna anayekuja sana utaka, kuna anayekimbia asije kazi, kuna anayetoka mapema, kuna anayetegea hata katika kazi. Si yote inatendeka haya, inategemea kwa mujibu wani. Bwana kaingia bosi safari hii, hafurukuti mtu, kila mmoja nusu saa kabla wakati kishafika. Tena asubutu mtu mmoja atoke dakika moja kabla kupigwa kengele au kabla ruhusa kutolewa. Si wako mifano ile hii. Taibu, inapokuwa amri kutoka kwa Allah na yule aliyekalifishwa ni Mtume Suleiman mfano, na wenye kuteswa na kuambiwa lazima atekeleze kazi wanakuwa ni majini na mashetani. Waman yazigh minhum an amrina, sasa hapa upate imana maana Waman yazigh minhum an amrina, na kila yazigh yani kama kujitenga, kujiepusha, kukimbia. Waman yazigh minhum, miongoni mwao, an amrina, kutokana na amri yetu, basi Mwenyezi Mungu anasema nudhiqhu, tutamwonjesha, nudhiqhu min adhabi sa'ir, adhabu ya moto motoni tutamwonyesha hapa hapa kwanza, dhauqi yake ataionja hapa hapa duniani, tutamunguza moto bimaana, au sio? Katika jumla adhabu ni adhabu sairi, ataonjeshwa hapa hapa. Nifahamika haya eh? Kwa hivyo tukitizama aya inavyosema hivi na tuchukue kabisa ya 13, ya'maluna lahu, walikuwa wakimfanyia yeye kazi, lahu li Suleiman, eh? Ya'maluna hadha shayatin wa majini lahu, kwa ajili ya Suleimani, ma yasha, yale anayotaka. Anachagua, njoo nifanyie hichi, nyie njoo nifanyie hichi, fanya amri, na anakaa atizame mtu asimalize kazi kwa wakati wake. Ya'maluna lahu ma yasha'u, nani ma yasha'u Suleiman, wakimfanyia alipendalo, min, miongoni mwa vitu hivi. Na halafu vikatajwa mambo mangapi hapa? Mambo mane: maharib, tamathil, jifan na qudur. Mambo manne haya. La mwanzo nini? Maharib. La pili nini? Tamathil. La tatu nini? Jifan. Na nne qudur. Haya katika mambo anayohitajia katika ardhi. Bali wa minhum man yakhusuna, wanaopiga mbizi wakaleta ma ni jawharat, bijawharat ya jawaz zilizokuwa chini ya ardhi huko katika bahari. طيب, ya'maluna lahu, wakimfanyia ma yashau, anapenda yeye, min maharib na mihrabu. Tunasema kuna rai mbalimbali, kuna waliosema ni masjid, makani ibada. Kuna asli ya neno mahrab ni pahala palipoinuka, panapiga upepo mzuri, pahala ambapo wakubwa wakubwa wanakaa, eh? Na maharibu wengine akasema pahala pa kukaa au ashraf nas, watu wakubwa wakubwa, pamoja na ibada zao wanazofanya au mikutano yao wanayofanya, eh? Na pia wakasema ni maskan, pahala pa kukaa. Wakasema harib nini? Bunyani duna alqusur, nyumba zote basi sio kama kasri kubwa, mihrab kwa hivyo inaitwa nyumba yote iliyokuwa ndogo chini ya ukubwa wa kasri. Na wakasema masjid, na wengine wakasema qusur pamoja na masajid pamoja, na kuna waliosema maskan tu, na maskani pale pa kukaa tu. Kwa hivyo hizi maana zote, maharib ni wingi wake, majengo, majenzi yani. Kwa hiyo maharib ni majenzi. Kwa hivyo hao wajenzi, kuna washi hao wa kupiga plasta, wa kupiga tiles na kila kitu, sio huko? Ni ukikumbuka namna gani alipoingia Bibi Bilqisi Katika holi ile, halafu akaona la kuna maji hapa, akainua nguo yake akakanyaga, akaona kama kwamba kuna nini maji, au sio? Alipofika kaambia hii nini hizo glasses mumarrad min qawarir pamepigwa hapa tiles zile zenye kung'ara transparent zenye kuona mpaka chini, kumbe chini kuna mito inapita sijui, kwa hivyo unaona kama maji yako juu. Akainua nguo yake akaambia la si chochote, glasi tu mara njoo pita. Ufalme, nyumba kama hii, kasri kama hii, Suleiman, ama kweli mimi siwezi kupigana naye. Pale moja katika njia ya heba ya Suleimani mbele ya Bilqis, alikuwa mfalme mwenye nguvu kabisa halafu kisha naona utukufu wake, tumekuletea zawadi dhahabu. Akaambia atumiduna bimal alionipa Mwenyezi Mungu khairu mimma atakum mtakiona chenu, au sio? Kwa hivyo katika jumla za fadhila za Mwenyezi Mungu juu ya mtume kama hawa, mashetani na majini walikuwa wakijenga nini? Wakijenga majenzi ya kila aina, ikiwa ni katika jalsa zao za kukaa kwa ajili ya kukutana na kaumu yake na kuwapa maelekezo yake yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ikiwa kwa ajili ya ibada, ikiwa kwa ajili yote hii maharibu. Tukija tamathili, wamesema tamathili hapa sema sanamu. Masanamu zamani labda inaweza kuwa wakifanya aina fulani ya timthali, yani statue wanasema kama masanamu yenye kiwiliwili mbali na drawing za karatasi. Kwa hivyo timthal inasemekana katika kiti chake kulikuwa na picha kama ya simba huku na huku. Sasa ile mtu anapokuja, ikiwa anakuja kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanaweza baada ya mazungumzo yale yakawa vita baina wao na hao waliokuja, au usalama au jambo lolote lile, lakini lazima aingie juu ya utukufu wa Suleiman. Suleimani kakalia na simba wawili, timthali ya simba upande huu na upande huu, na mkono wake. Ama kweli yule simba kweli, ile peke yake inaongeza matisho, sio? Wallahu aalam. Sasa baadhi ya rai kwamba ni tamathili inaweza kuwa mfano kama huo, lakini kwa sababu hapa akili itakwenda kwenye nini, kwamba dini inatukataza kufanya masanamu ili tusije tukaabudu. Na tumeona watu wengi katika, hata ukitazama, ukiingia makanisani, ukiingia sehemu nyinginezo, mahekalu yao nini, kuna masanamu ile. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu watu wanaabudu mapicha. Picha Bi Mariam yupo, Mary, picha sijui nini, wakasema huyu ndo Masihi, au sio? Na mapicha masanamu ya kila aina, masanamu ya binadamu yenye mikono 20, binadamu kila aina ya masanamu, ng'ombe na au sio? Na hii kuchukua masala kukataza jambo hili na Mtume sallam kuingia katika Kaaba mwaka wa 8 Hijri na kuiteka Maka na kuvunja vunja masanamu yote, inasemekana masanamu 360 yalikuwa vunja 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 vunja, na Bilal panda juu kaadhini, Allahu Akbar. Na huko anasema Mtume waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, sema haki imekuja na batil inatoweka. Inna albatila, hakika batil kana la zahuqa, lazima itoweke. Na haki nini? Dini ya Allah, kuabudiwa Allah katika nyumba yake Allah bila kuwa na sanamu lolote. Hebu niambie, katika masahaba wote akina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na Khalid bin Walid na Amr bin As na nani, masahaba kubwa kubwa. Kaeni pembeni nyinyi. Bilali Mwafrika, njoo hapa, panda juu. Jaa alhaqu, hata katika kupanda Bilali juu ya Kaaba, kwamba huyu binadamu namuona nye, simemdharau, alikuwa mtumwa, simemdharau hata mmoja. Akaambia wewe Bilali, wewe mtoto Abdi nani? Akaambia ile ibada yako yote umeiharibu, umerejea katika ujahili. Sawa jina lake sahaba akajitupa chini, anambia Bilal, lete mguu wako kanyaga uso wangu uliokuwa na utukufu wangu, kanyage unidhalilishe ili nione utukufu wako ya Bilal. Kauli hii annaka mruun fika jahiliya, wewe bado ujahili huko kumwita huyu mtumwa. Na yule kajifunza darsa kutoka kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kajitupa chini, Bilal, lazima mguu wako utoweka jua shavu langu hapa, unidhalilishe kama nilivyokudhalilisha, ili nijue kwamba wewe una heshima yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaweka kaida Kutokana na kumpandisha Bilali juu hapa, kwamba mjue kwamba dini hii, inna akramakum indallahi atqakum. Huyu mtu mliomdharau, basi leo jaa alhaq wa zahaqa albatil. Huyu mtu leo ndio atakayeinua jina la Mwenyezi Mungu, atabora kuliko nyinyi hapa. Makureshi wamesema alla yajidu Muhammadan ghaira hadha al-usfur al-aswad, astaghfirullah. Hajamuona Muhammad isipokuwa kunguru mweusi kumpandisha juu na kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini la, Mwenyezi Mungu kamjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aweke rule kutoka dakika ile kwamba huyu Bilal unamwona huyu basi anakuwa bora kuliko wote hawa. Subhanallah, kauli nzito sana. Ya Bilal, panda juu, kaadhi doa masanamu, vunja vunja. Turudi katika masala kwamba nini? Kwamba masanamu ikiwa limefanywa special kwa ajili ya lengo fulani, Suleiman hatakuwa mwanzo kuleta masanamu kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo masanamu haya taban ina sharh mwenyewe Mwenyezi Mungu, Allahu a'lam, Ikiwa mfano kuweka kitu kwa ajili ya lengo maalum, Allahu a'lam. Kwa hivyo tunaiacha sanamu, mimi sina maelezo zaidi. Wajifanin, na madesti kaljawab, kama madesti makubwa kama mahodhi, kwa ajili ya nini? Kukinga maji, kuhifadhi maji ili watu wapate kutumia, sio? Wa qudur, qidr ni sufuria kubwa ya kupikia kilo 50, unatia ndani unapikwa biriani hapo, aidha kuna harusi huko nje, kuna shughuli. Wa qudurin rasiyat. Rasiyat maana yake nini? Marsu rasi, hata jibalu rasiyat tumesema, sio? Kwa hivyo nini jibali rasiyat, na asli ya neno marsa ni nanga, kuzuia chombo kiwe thabit baharini, sawa. Wasufunu tarsu hunaka, majahazi yanatia nanga pale. Rasiyat majabali imefanya rawasi, wal ardh waljibali dhati rawasi, na majabali yaliyofanya kwa ajili ya kuthibitisha ardhi isigonge gonge, likailata mida, isigonge gonge au kayumbisha yumbisha watu. Kwa hivyo kuduru rasiyat ni masufuria makubwa ya kupikia vyakula kwa wingi yaliyothibitishwa katika ardhi, sio kubebwa na kupelekwa huku kupeleke store katoe, thabit katika pahali kusudio. Kuduru rasiyat. Na haya mambo hodhi na masufuria makubwa na majumba haya mambo ambayo nini na masanamu, haya mambo ambayo mashetani na majini walikuwa wakikalifishwa na nani? Nabii Suleiman wajenge. Kwa hivyo haya yote haya, i'malu ala Dauda shukra, jamani fanyeni mumshukuru Mwenyezi Mungu nyewe watu wa Daudi. I'malu ala Dauda shukra, enyi watu wa Daudi fanyeni kazi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ibada na amal salih. I'malu ala Dauda shukra. Na Mwenyezi Mungu anasema namjua kwamba kama mjafanya mjue kwamba si kazi ndogo, kubwa. Wa qalilu min ibadiya ashakur, kidogo waja wangu wenye kushukuru. Nabii Suleiman ametekeleza, Nabii Daud ametekeleza amri. Daud min alabidin alawabin, alikuwa miongoni mwa wenye kuabudu na wakirudi kwa Mwenyezi Mungu sana. Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala nabii Mtume sasa anasema ahabbu salah ila Allah salat Daud alayhi salam, ahabbu salat ila Allah salat Daud alayhi salam, wa ahabbu siyam ila Allah siyam Daud. Bora ya saumu, mfumo wa kufunga basi ulikuwa kutoka kwa Daudi, na mfumo bora wa sala ulikuwa kutoka kwa nani? Kwa Daudi pia. Kwa nini? Kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, i'malu ala Dauda shukra, na kwa ajili ya Daudi wa'malu saliha inni bima ta'maluna basir. Kumbe tunachunguzwa, Mwenyezi Mungu atuona. Kwa hivyo Mtume sallam aliposema bora sala ya Daudi na bora somo Daudi, akasema kana yanamu nisfa al-laili, alikuwa akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na akiinuka kwa ajili ya ibada thuluth ya usiku. Wayanamu sudusahu, na akilala sudus ya usiku, moja katika sita. Ukizifanya zote sehemu sita, kana yanamu thuluthahu, sehemu tatu katika sita yalala.
Walafu yaqumu thuluth, kana yanamu nisfahu, nusu ya sita, tatu katika sita, sio? Wayaqumu thuluthahu, thuluth ya sita ni mbili, tatu na mbili tano. Halafu yanamu sulusa, moja katika sita. Kwa hivyo analala nne katika sita, thuluth mbili, na anainuka kwa kufanya ibada thuluth moja. Wakana, hii ndio sala ya Nabii Daud, lakini ya mfululizo kuendelea. Alafu anasema wayasumu yawman, na anafunga siku, wayafturu yauma, na anafuturu siku. Anafunga siku moja, anakula siku moja, siku moja akafunga, siku moja kobe, siku moja akafunga, siku moja kala, au sio? Anafunga liyasbir, na inamfundisha subra. Na jumla ya amal khair kubwa moja ni kujifunza kuwa na subra. Anakula aone utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kuwaneemesha, liyashkur, yasum liyasbir wa yaftur liyashkur. Hivi ndivyo ibada ya nini ya Nabii Daudi. Yule mtoto karithi kama babake Sulemani, na yeye karithi. Na tutasoma inshallah masala ya Sulemani na yake ibada yake, Rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Tutasoma kidogo, tutachukua katika sura gani nasema sura An-Naml. Tutatazama aya za sura An-Naml kidogo, tutazipenyeza pamoja na sura saba kwa kumalizia aya hii. Hatujamaliza bado Sulemani, tunaye mzee Sulemani bado, inshallah tutaendelea naye kesho. Hadha wallahu alam. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akitupa uwezo tutaendelea tumalize masala ya Suleiman hapa na kuendelea na aya zinazofuatia inshallah. Hadha wallahu a'lam inshallah.